Kwa Marekani na dunia nzima inaelekeza macho na masikio nchini Marekani kuona zile ahadi ambazo atazitoa Donald Trump ambaye ataapishwa muda usio kwa mrefu kuwa rais wa Marekani. Kwa watazamaji wetu ambao wako kwenye KTN News, utazidi kufuatilia picha hizo za moja kwa moja kutoka nchini Marekani, lakini kwenye KTN Home tutakuletea taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari humo nchini Kenya. Lakini kabla ya kukuletea taarifa hizo, tukuletee picha za moja kwa moja kutoka Marekani ambako kwa sasa viongozi rais anayeondoka wa Marekani Barack Obama tumemwona ameondoka akielekea katika ukumbi wa Capitol Memorial Square ambako hafla ya kuapishwa kwa Donald Trump inafanyika. Pia tumemwona Donald Trump ameondoka kuelekea kwenye ukumbi huo ambako takriban watu 700,000 wanatarajiwa kuhudhuria hafla hii ya kuapishwa kwa Donald Trump, hafla ambayo ilianza mwendo wa saa 11:30 saa za Afrika Mashariki na tunatarajia mwendo wa saa 1:30 saa za Afrika Mashariki viongozi waalikwa wataanza kutoa hotuba zao kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump ambaye atalishwa kiapo mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki. Kuapishwa kwake ni kumaanisha kwamba atakuwa rais wa 45 wa Marekani na tunatarajia kwamba ataapishwa na jaji mkuu wa Marekani John Roberts. Marais na wake zao pia wanahudhuria hafla hii. Tumemwona Hillary Clinton na Bill Clinton pia wamewasili kwenye ukumbi huo na tunatarajia kwamba marais wengine wa zamani wa Marekani kando na George Bush Senior ambaye tumearifiwa kwamba hataweza kuhudhuria hafla hiyo kwani afya yake si nzuri, amelazwa hospitalini ambako anatibiwa ugonjwa wa kifua. Tunaona marais wengine wa zamani Jimmy Carter pia yuko kwenye ukumbi huo na tunasubiri viongozi wengine wakuu wa Marekani ambao pia watahudhuria hafla hiyo. Na kukuarifu tu ni kwamba baada ya shughuli hii ya kumwapisha Donald Trump, msafara wa kuelekea katika ikulu ya White House utaanza, msafara ambao utatoka jumba hilo la Capitol kuelekea ikulu ya White House kupitia barabara tofauti ambako watu wengi watajitokeza kushabikia na kumwona yule rais mpya wa Marekani. Msafara huo kuelekea ikulu pia unatarajiwa kupitia barabara kuu ya Pennsylvania Avenue, na baadaye baada ya kuwasili katika ikulu ya White House, Trump na mkewe Melania watacheza densi katika matamasha matatu ambayo yameandaliwa nchini Marekani, na tutazidi kukuletea picha hizi za moja kwa moja kutoka nchini Marekani. Kuangazia tu kurasa za historia, tunakumbuka kwamba Barack Obama alipochukua wadhifa wa urais kama rais wa Marekani miaka 8 iliyopita, jumla ya watu milioni 1.8 walihudhuria hafla hiyo mwaka 2008, lakini hii leo tunatarajia kwamba takriban watu 700,000 hadi 900,000 watahudhuria hafla ya kuapishwa kwa Donald Trump. Lakini kando na kuapishwa huko, tunaona kuna maandamano ambayo yamefanyika nchini Marekani, wengi wakikashifu uongozi wa Donald Trump, wengi wakisema kwamba kuna mambo ambayo hawajaridhika nayo, na wengi wanasema kwamba anastahili kushughulikia mambo tofauti, hasa kuhusiana na ubaguzi wa rangi na haki za wanawake. Maandamano yanafanyika, tumeona polisi wakikabiliana na waandamanaji ambao wanaandamana kuelekea katika ukumbi wa Capitol. Naam, karibu tuendelee na taarifa nyingine ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo hapa nchini Kenya. Mtangazaji wetu wa ishara hii leo ni Meresha Oiti. Katika taarifa ambayo ni kuu ni kwamba ni rasmi sasa Wafula Chebukati ndiye mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC baada ya kuapishwa katika mahakama ya juu mapema leo. Makamishna 6 wa IEBC aidha waliapishwa. Sita hao watakaosimamia uchaguzi mkuu mnamo Agosti tarehe 8 ni Consolata Nkatha, Bucha Maina, Boya Molu, Roselyn Akombe, Paul Kurgat, Margaret Wanjala Mwachanya na Abdi Guliye. Franco Tieno anatuarifu mengi zaidi kuhusu kuapishwa huko.
Gentlemen, I further assure you that under my leadership at the IEBC, the Commission will exercise impartiality and independence as provided for under Section 26 of the IEBC Act. In this regard, I pledge to work with all stakeholders within the law to ensure that we have a free, fair, and credible election come August 8th this year.
On behalf of all the public servants trying to make this process as As efficient as possible, we would like to appeal to the politicians not to attack public officials when they are exercising their functions, because it is demoralizing and because it interferes with the independence of those offices. I hope, Mr. Chairman, that you and your commissioners will immediately implement the part of the law that requires you to be satisfied that candidates meet the integrity test that is in the Constitution.
Remember, your authority is to carry out your constitutional mandate in the management of political electoral processes, which is derived from the people of Kenya, a people that you must have a honest conversation and a relationship with. We do not want to go back to the era when Joseph Stalin
Naam, siku ya tano ya uhamasishaji kwa raia kujitokeza na kujiwasilisha kuwa wapiga kura, Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza ziara yake katika eneo la Mlima Kenya kwa kuanzia kaunti ya Isiolo kisha dhuhuri kufika kaunti ya Nyeri. Katika vituo vyote alikosimama, Rais Uhuru Kenyatta amesisitizia wenyeji hasa vijana kuendelea kujitokeza na kusajiliwa. Uhuru amesema ana imani kuwa atashinda tena uchaguzi mkuu na kuendelea kuwa rais.
Ũhoro githĩ ti ũcio? Nĩ twaiguithania? Tunasema kwa wale ambao wanahusika, tafadhalini muhakikishe ya kwamba vijana wetu wameweza kupatiwa vitambulisho. Kitambulisho ni haki ya kila Mkenya ambaye amefikisha miaka. Na hiyo maneno tunaenda kusikia ati kuna wengine ambao wanaambia vijana kama unataka kitambulisho lete pesa fulani. Nyinyi vijana mkiona kuna chief au assistant chief ambaye anaitisha pesa, msiogope, muende kwa hii watu ya maredio nani, mseme kwetu, na usitaje jina yangu, lakini kuna mtu fulani anafanya kazi fulani, anatuharass, anatunyima ID zetu, sisi tutamchukulia hatua, tutakuwa tunasikiza, tunajua nani amefanya makosa, kwa sababu ni haki ya kila kijana kupata kipande, ni haki ya kila Mkenya akishapata kipande aweze kukata kura, ndio achague viongozi ambao wanataka. Si ni namna hiyo?
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu hii leo kuhusu kuapishwa rasmi kwa Wafula Chebukati kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uhuru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, ambaye amesema kwamba atarekebisha hali ilivyo katika mahakama za humu nchini. Makamishna 6 wa IEBC pia waliapishwa.
Kikosi kipya cha tume ya IEBC kimeapishwa hii leo. Kikosi hiki kinachoongozwa na Wafula Chebukati na makamishna wengine 6 kinachukua rasmi ofisi iliyoongozwa na Isaac Hassan na makamishna 8 ambao walitimuliwa baada ya vuta nikuvute baina ya wanasiasa wa upinzani na serikali ya Jubilee.
I, Wanyonyi Wafula Chebukati.
Wafula Chebukati sasa ni jina ambalo litakuwa vinywani mwa Wakenya hadi na baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 mwaka huu, Wakenya watakapokusanyika katika vituo vya kupigia kura katika kaunti zote 47. Tayari wanasiasa wako kiguu na njia kuanzia Nairobi hadi mashinani kuwarai wafuasi wao kujiandikisha kuwa wapiga kura. Rais Uhuru Kenyatta akitafuta kukitetea kiti chake kupitia chama cha Jubilee alianzia katika ngome ya maeneo ya uliokuwa mkoa wakati miaka ya nyuma, ambapo jana alikuwa Murang'a na hii leo akaingia kaunti ya Nyeri.
Nyinyi vijana mkiona kuna chief au assistant chief ambaye anaitisha pesa, msiogope, muende kwa hii watu ya maredio nani, mseme kwetu, na usitaje jina yangu, lakini kuna mtu fulani anafanya kazi fulani, anatuharass, anatunyima ID zetu, sisi tutamchukulia hatua, tutakuwa tunasikiza, tunajua nani amefanya makosa.
Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga vivyo hivyo alianzia katika ngome yake katika ukanda wa magharibi ya Kenya, katika jamii za Waluhya, Waluo, Wakisii na Wakuria, safari zake zikianzia mjini Kisumu, Siaya, Busia, Kisii, Homa Bay na Migori. Ujumbe ukiwa ni mmoja tu, Wakenya wajiandikishe kupiga kura.
Nataka watu wetu wote ambayo wako na vitambulisho na bado hawajachukua vitambulisho waje washike vitambulisho.
Msisimko unaoletwa na mchakato huu wa kujiandikisha kuwa wapiga kura umebainika kwenye mabadiliko ya mirengo ya siasa. Gavana Okoth Obado wa Migori akikihama chama cha PDP kilichomdhamini kwenye kiti hicho na sasa yuko sako kwa bako na Raila chamani ODM.
So I want to appeal to you to be the agents of Raila so that we mobilize all the potential votes that are there.
Onyango Oloo naye kuhisi kutelekezwa chamani Jubilee alipiga moyo konde na kujiunga na ODM, jicho lake likielekezwa katika kuwania ubunge Kisumu ya Kati.
My conscience does not allow me to continue in that environment.
Huyo imeonekana yeye alikuwa msaliti.
Uandikishaji wa wapiga kura utakamilika Februari 14 mwaka 2017. Kipindi hicho cha mwezi mmoja uliotolewa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kinatarajiwa kutumiwa vyema na Wakenya ili kuwachagua viongozi wanaowataka kwenye uchaguzi wa Agosti mwaka huu. Tume ya IEBC chini ya wenyekiti wa Wafula Chebukati inatarajiwa kuhakikisha kwamba mianya yote ya udanganyifu haijitokezi kwenye mchakato huo ili kuwapa Wakenya ujasiri kwa uongozi ujao. Franco Otieno, KTN, Dira ya Wiki.
Katika taarifa nyingine ni kwamba waziri wa ugatuzi na mipango Mwangi Kiunjuri na yule wa maji Eugene Wamalwa leo wametoa chakula cha msaada na maji katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, kufuatia ukame ambao umekumba eneo hilo. Wawili hao wamewataka wakazi kuchukua kura ili kuweza kuwachagua viongozi watakaojali maslahi yao.
Let us not be caught tukiwa flat-footed. Every time relief, every time relief. Relief si mbaya, lakini tunataka long term solutions to this problem.
Tuangalie hizi area tuone ni wapi tunaweza tukaweka the small dams, even as we are constructing the big dams. Wacha tuanze na hizi dams ndogo ndogo zinazojengwa haraka, watu wapate maji haraka. Kile naomba viongozi, haswa wanasiasa, tafadhali Bwana Chebukati and all the commissioners being sworn in today need all our support.
Wasimamizi wa kliniki kwa kimombo clinical officers hawataenda mgomoni hadi mazungumzo baina yao na baraza la magavana nchini yakamilike katika kipindi cha wiki 2 zijazo.
We had been seeking this audience for long, but now we have the audience. I think we'll not ponder on that chance. We'll be able to discuss about with on the document, and we believe that we'll be able to address. The document has a number of issues that we have raised, starting from a job group, where we are asking that they relook into how we are doing the job group. We have proposed that our people be considered.
We are ready for give and take, but of course to a certain extent, because we also feel that we have to be compensated for what we do. And this is a question that now we'll be able to answer after 2 weeks, after we have now the final document.
Come 1st of February 2017, if the nurse service allowance that we were given by the government that made us to go back to work and suspend our strike will not have been paid, there will be total collapse of healthcare system in Kenya. There will be no single nurse who will report on duty anywhere in the country if that allowance has not been paid.
Na mtazamaji, napumzika kidogo, lakini muda usio kwa mrefu tutakuwa tukikuletea taarifa zaidi. Tunayo makala uyapendayo ya Mirindimo na pia tunakuletea picha za moja kwa moja kutoka Marekani ambako shughuli inaendelea, hafla maalum ya kuapishwa kwake Donald Trump kuwa rais wa Marekani, rais wa 45 wa Marekani. Pia kuna maandamano ambayo yanaendelea kwa sasa nchini Marekani. Yanahusu nini? Endelea kutizama KTN.
New Geisha Lotions with added glycerine moisturizes for 24 hours to give you and your family skin a long-lasting glow.
Wakenya bado wanaendelea kushinda mapesa, na leo tuko na mshindi mwingine wa Daily Draw ya 50,000 Kenya shillings.
Naitwa Eli Keya wa Bomba kutoka Bungoma na nimecheza huu mchezo wa Tekua Chapa kwa 29025.
And we are 17 days to go to do our grand draw ya 10 million Kenya shillings.
Kumbuka, tuma neno KTN kwa 29025. Ndio.
Founded in 1984 as a second university in Kenya, Moi University has over the years churned out thousands of quality graduates who have contributed immensely to societal development.
Moi University is the best because the mode of study, student-centered.
It is one of the accredited universities.
It is an institution that gives you quality education.
I graduated from Moi University.
The marvel of the Kenyan nation in terms of university education.
Join Moi University. January, February and April, May intakes are ongoing. Application forms may be downloaded from Moi University website www.nu.ac.ke or obtained from any of our campuses. Moi University, the foundation of knowledge.
This is fiber with no buffering and no downtime. Only fiber can do that.
The new, smarter Ford Ranger XLT Double Cab. Built to take on the world.
When they play, you win. SportPesa, made of winners.
Ndayo ya Mirindimo, ambapo katika Mirindimo hii leo Onyango Oloo ajiunga na chama cha ODM na kupokelewa na kiongozi wa chama Raila Odinga. Vivyo hivyo kulikuwa na heka heka nyingi za kuwashawishi watu kujisajili kuwa wapiga kura.
Wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini walikuwa mbioni kuitaka serikali kuwajibika na kuongezea posho. Wakawa na mbinu mbalimbali za kuishawishi serikali.
Tuko tayari kwa any kind of arrest, ijapokuwa tunaomba Mungu asitupe cardiac arrest. Kwa hivyo mgomo huu ulivyoanzishwa umeanza rasmi na ngoma hii itarindima vilivyo mpaka siku ile serikali yetu ambayo tunaiamini kwamba ina uwezo huo.
Kuna mgomo, inakuwa kuna nini? Mgomo. Sasa sisi tupate mwalimu fulani ambaye labda ameona hajamaliza syllabus, kesho ananyapanyapa, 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 anaenda kwa class. Hao ndio marioters ambao tuta hand over to the police.
Kwingineko, harufu ya uchaguzi imetanda kote nchini. Mama huyu alikuwa akiwahamasisha watu kujisajili huko Migori. Watiifu kwa baba Wakazawadiwa.
Simu ni yako, unapiga naye simu, nakupatia namba ya Raila, unampigia simu. Leso ni yako, mama maridadi, mama amejipanga, amejibamba na kura.
Lakini pale pale baba alipata wafuasi zaidi na Onyango Oloo ambaye awali alikuwa mwandani wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati huo alisema baba ndiye malaika wa siasa za Kenya. Wakaikata Jubilee na kanzu yake, na Oloo na washirika wakasisitiza kuwa nyumba ya Jubilee ilikuwa ikivuja.
Little did I know, fellow Kenyans, together with the 11 other parties, that we were being led into a very vile and vicious political conmanship.
Hata hivyo, Jubilee pia walikuwa wakihamasisha watu wote kuingia katika densi ya usajili wa kura pasi na kujali umri.
Sinzia na fegi uchome rudi utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni. Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta. Wanaota mapembe ongeze mkia, na ukinibip tunakupigia. And let me make one thing clear, bra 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 staki kusikia. So simba so chui so mamba, ngozi yangu inatosha kujigamba.
Na katika juhudi za kumtafuta mkuu wa IEBC na yule wa EACC, kulikuwa na ushabiki mkubwa wa kisiasa bungeni.
As we move on, we are calling upon the Secretariat. Those demons, Mr. Speaker, that are there, the anti-corruption, they should be vetted, Mr. Speaker. You remember, Mr. Speaker, we brought an amendment here, but these people have never been vetted. Why should not they have been vetted, Mr. Speaker? If I told the chairs, Mr. Speaker, have been coming and going, it's the highest time they must work as a team.
Si hayo tu, kuna vifaa mbalimbali vilivyopatikana Kisumu na vina majina tofauti.
Wanaita piston, piston, piston.
Ati wasemaje?
Wanaita piston.
Si hayo tu, bwana huyu alitoa hoja hata zaidi.
Kuna watoto hao wanateganga samaki. Hawa sasa walikuwa wanatoa ile kitu inaitwa hiyo tapeworm, tapeworm, tapeworm.
Haya basi, turejelee migomo ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu ambapo Kenya imeingia rasmi katika wimbi la migomo. Paul Nabiswa, Mirindimo.
Karibu mtazamaji, tuangazie dira ya michezo. Vivian Cheruiyot ndiye mwanaspoti bora nchini wa mwaka 2016. Cheruiyot ambaye ni bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 5,000 alituzwa taji hili katika tuzo za Soya ambazo ziliandaliwa katika ukumbi wa KICC. Eliud Kipchoge naye akawa mwanaspoti bora zaidi wa kiume wa mwaka 2016. Robinson Okenye na taarifa zaidi.
The winner is Vivian Cheruiyot.
Vivian Cheruiyot!
Baada ya msimu wa kufana mwaka wa 2016, hatimaye mwanariadha Vivian Cheruiyot alitajwa kama mwanaspoti bora humu nchini katika makala ya 13 ya tuzo za Soya. Cheruiyot ambaye anatambulika kwa jina la utani kama Pocket Rocket pia alitajwa kama mwanaspoti bora wa kike nchini mbele ya Faith Chepngetich na bingwa wa Olimpiki Jemima Sumgong. Cheruiyot alishinda medali ya dhahabu katika mbio za mita 5,000 na pia kupata medali ya fedha katika mbio za mita 10,000 katika mashindano ya Olimpiki. Bingwa huyo aliwapa changamoto wanariadha wachanga kuwajibika na kuiga mfano wake katika michezo humu nchini.
I'm so happy because I've been running for the last 17 years and I I want to challenge the upcoming athletes that if Vivian is still getting awards in Soya Awards since 17 years ago, where is the young athletes?
Sportsman of the Year is Eliud Kipchoge.
Bingwa wa Olimpiki Eliud Kipchoge aliwapiku Collins Injera na bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji Conseslus Kipruto na kuibuka kama mwanaspoti bora katika upande wa wanaume. Bingwa huyo amedokeza kwamba mwaka huu ananuia kuandikisha muda chini ya masaa 2 katika mbio za masafa marefu.
May I beg all of you to wish me luck as I prepare to go beyond the human limitation by involving myself to the project Breaking Two.
Wanaspoti katika hafla hiyo waliomba kujiepusha na utumizi wa madawa ya kusisimua misuli.
Please, please, I ask you, the minister is here and all sports people are here. Please, let's work together, let's sweat and fight for our innocent athletes, innocent sport people here.
Timu ya raga ya wachezaji 7 ilitajwa kama timu bora katika upande wa wanaume, huku Harambee Starlets ikitajwa kama timu bora upande wa kinadada. Shirikisho linalosimamia mchezo wa tenisi lilitajwa kama shirikisho bora humu nchini, huku Joseph Pendo akitajwa kama kocha bora. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada kwa wenzetu ambao mnatazama katika KTN. Tunaomba muungane nasi kwenye KTN News ambako tunawaletea matukio ya moja kwa moja kutoka Marekani, ambako muda usiokuwa mrefu kutakuwa na hotuba ambazo zinatolewa na wageni waalikwa ambao wamehudhuria hafla ya kuapishwa kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani. Atalishwa kiapo mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki. Ungana nasi kwenye KTN News. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji wa ishara amekuwa ni Meresha Owiti.